Bwada lile. Anakuja
Eh?
sema kasema anakuja.
Anakuja? Lazima tumchane leo.
Ah, kumchana lazima. Vitu vingine ukikaa napo moyoni uvivumilie na kwa pumbavu.
Alafu sio mtu wa kiume unafiki ukaa na vitu moyoni.
So tunaongea tu hivi alafu anakuja hapa mnakaa kimya. Kwa sababu mimi ndio kielele nimeenda kumuita. Kwa akija hapa kila mtu aeleze dukuduku yake.
Hapa anaambiwa, yani hapa hamna mtu ambaye atakayeficha siri yake, lazima amwambie, na tusipomwambia hatojua ukweli.
Na huu mpango tumepanga wote, kwa hiyo tumejipanga, lazima tumuelekeze.
Yeah, lazima ajue.
Nidhamu za uoga hapa ziache.
Hamna nidhamu za uoga.
Mimi binafsi nakuleka. Kwanza sipendi mambo ya makelele. Tunakuwa kama watoto wadogo bana.
Mimi naona bora hata wewe bwana.
Amwambie tu bwana. Amwambie kumwambia.
Kaa hapa hapa.
Swala liishie hapa hapa. Haiwezekani sisi tunakaa na vitu muda wote moyoni moyoni bwana.
Yaani sio muda wa kufichana fichana, kwanza unazingua. Kwa sababu sio wapangaji wako. Mkataba umeandika vielelezo kibao na sisi vyote tunatii, lakini wewe mwenyewe unakuja unavunja sheria. Sasa wewe ndio umekuwa mpigaji kelele mkubwa humu ndani. Mtu anakuwa kama mwenda wazimu bwana, mtu BABA_MWENYE_NYUMBA hata hajaheshimu, kelele usiku kucha, mziki mziki na wewe. Wewe na umri huo mziki wapi na wapi?
Na vile vile mimi bwana, kwenye swala zima la usafi. Usafi mimi sijapendezwa nao. Na ukiangalia mtu wa kwanza kuharibu mazingira ni wewe Fadha. Kwa sababu kama una yale machupa chupa yako yale unatupa kule nyuma ovyo ovyo, vichupa vile vya energy unavitupa, kuna ile mifuko ile ya mifuko sijui ya nini ile unakuwa unaitupa tupa sana kule.
Kabisa.
Kwa hiyo yani kijamii inakuwa haipendezi.
Anachafua mazingira, yaani anachafua mazingira.
Yaani unachafua mazingira.
Yaani ni hivi.
Sababu hata kudeki kule chooni pia ilibidi uwe unadeki.
Kwa sababu mwenyewe anakitumia ndio.
Sababu unakitumia.
Yaani hivi huyu mtu mzima anaelewa, anapotupa ule uchafu anajua kabisa hapa anapotupa sio sahihi au ni sahihi. Kitu kingine mimi nilichokwazika mimi bwana, haiwezekani wewe mzee maneno yako yanakuwa machafu unapogombana na wake zako.
Ano natukana.
Wewe si umetoa anatukana sana, anatukana mtaani kiasi kwamba yani anatudhalilisha hata sisi wapangaji wenzie bwana.
Alafu sikia, au nyinyi mnadaiwa?
Mimi sidaiwi.
Wewe udaiwi.
Mimi sidai.
Sasa tunalipa kodi zetu afu mtu anatufanyia mambo ya ajabu. Na sisi tuache basi tuwe free, na sisi tutukane, kwani sisi hatuwezi kutukana?
Ya.
Sisi tuna miss matusi.
Tupige kelele miziki tufungulie.
Tunatamani kutukana.
Yaani ipo hivi mzee wangu.
Sasa
Ujue sisi hapa ni wapangaji na tumepanga wako.
Shamba huo mzee wewe.
Kwa kila mtu anahitaji amani na hela aliyoitoa. Umeona?
Kabisa.
Yaani mimi siwezi nikakaa sehemu alafu tena eti mwenye nyumba mwenyewe ndo mtu ambaye anafungulia
anavunja sheria, yani anavunja sheria.
anavunja sheria.
Kwenye mkataba.
Sauti inakuwa kubwa, akiongea anakuwa anaongea kwa sauti bado kubwa, Au ukija kwenye mazingira na anachafua.
Mambo gani hayo?
Alafu hii nyumba haina siri ndogo. Mtu akilala anakoroma. Wewe binadamu analala vile. Kama simba rafiki yangu, inakuwaje?
Hamna mwanadamu huyo.
Yaani watu wote tunakaa na mademu zetu ndani tunamsikiliza mzee anakoroma.
Huyo mzee bwana, ustaarabu lazima uwepo.
Unakoroma nini?
Hiyo swala la kukoroma, anakoroma kama mbuga ya wanyama rafiki yangu.
Huo sio ustaarabu. Alafu mimi muda mwingine mimi na roho fulani mtu akifanya ho na jinsi mtu kama anataka kutapika, kumbe mtu ndo analala.
Alafu hata hivyo kwa sisi Waislamu pia inakuwa haileti kitu kizuri. Kwa sababu ujue unapokoroma unakuwa unakoroma kama ule mnyama ambaye ni haramu kwetu sisi.
Haramu haramu.
Sure. Mtu kama pigi, kweli ukweli tumwambie.
Kwa hiyo inakuwa yani kwa sisi Waislamu
Huo ni ukweli.
Ajirekebishe bwana mzee. Huyo ni pigland.
Haiwezekani. Yaani lazima uhakikishe mzee kama wewe mwenyewe umeleta hizo sheria.
Bado mnaendelea kuongea au nini nizungumze?
Yaani dukuduku letu lazima tulitoe, wewe ulisikie kwamba vijana wameamua kutoa dukuduku lao.
Na sisi watu wazima, hataki tuongeleane pembeni. Yaani wewe umetuzidi lakini hata sisi wenyewe pia ni watu wazima pia.
Kabisa, utakuwa ni unafiki. Wewe vipi bwana mzee? Si tushaku
hapo jambo tu la kuamua ana fix vipi ili jambo
anafiksi, lazima aweze kufiksi. Kwa sababu gani anatudhalilisha hata sisi humu ndani majirani nani wapangaji wake.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wazee wengi wenye nyumba wanahisi kama wameweza. Wanaweza wakatunyanyasa, wakatuendesha wanavyotaka wao. Kwa sababu ukija kuangalia hata mkataba ule azingatie hata kitu hiki kimoja, usafi afanyi
Anachoongea kimoja,
kabisa.
na yeye ndo mtu ambaye mwenye wake, mwenye watoto, si ndio? Sisi tuna watoto, sisi mabachela.
matusi kila kukicha, matusi kila kukicha huyo mzee.
Leo tu kwa sababu ya mvua tumeshinda nyumbani, ila tunashinda nyumbani.
Na hilo jambo pia la kujiuliza, kwa sababu hata ukiangalia hao wake zake na watoto wake kwa sasa hivi washaondoka wote, hawapo.
Atushindagi. Hawapo.
Umeona, kutokana tu na
Lazima tuzungumze kwenye
Sawa. Sawa, nashukuru. Kwanza niseme shukrani sana. Unapiga chafya tena?
hili jambo zito, ndio maana unapiga chafya.
Unapiga tena chafya?
Hilo jambo ni zito. Hey.
Kwa sasa hapa Nyie mmemaliza sasa niongee mimi.
Sio tumemaliza, wewe tuelekeze kwa nini wewe unatuvunjia sheria za humu ndani wakati umeziweka mwenyewe.
Na tukisema tumemaliza uongo, mkataba ni mrefu ule.
Na hapo tu kutuambia kama anajirekebisha au anarekebisha,
Au vipi?
Kwa sababu issue ni hivyo. Sio kwamba eti kusema eti umemaliza pumbavu.
Yaani wewe mzee tuambie unajirekebisha au unaendelea kuwa vile vile? Sisi tujue tunafanyaje.
Wewe kodi yako ikoje?
Miko yangu mwenyewe unaelewa nimekupa miezi mingapi?
Ndio nakuuliza kodi yako ikoje?
Miezi mitatu nimekupa.
Sasa hivi wangapi?
Ndio kwanza nimekaa mwezi mmoja miaka miwili.
Wewe
Mimi sidaiwi. Yaani mimi wewe nakudai mwezi mmoja.
mwezi mmoja, mwezi miwili. Wewe ndevu?
Mimi ndo nimefumua kizazi hiyo kodi katika miezi 6, bado miezi 4 na sitegemei kuwa maleo mzee wangu kabisa.
Wewe mwezi mmoja, wewe miezi minne, wewe miezi miwili. Sawa sawa? Miezi 7. Sawa? Kwa nyinyi mmeamua sasa kukaa mkafanya kikao chenu, mkawa mnanisema.
Hiki kikao ni cha wote na wewe mzee si upo?
Yaani cha kurekebishana.
Tafsiri ya kikao cha wote ilitakiwa toka mnaanza kuitana, nipo, inafunguliwa hoja, tunazungumza kwa hoja. Nyinyi mmekutana, mkalishana maneno, mkaamua kuzungumza mlichozungumza, sawa.
Ngoja nikwambie kwanza.
Una cha kuniambia kwa sababu ulishaongea muda wangu mimi wa kuongea. Wewe ulishaongea, hiyo haina shida.
Sawa. Mimi nimeongea.
Na kwa hapa inavyoonekana, wewe Musa ndio mwenyekiti, huyu katibu, yule mweka hazina. Hiyo nimeipenda kwa sababu chama chenu tayari kimetulia. Hiyo nimeipenda. Ila mimi nilichokuwa sijakipenda ni matumizi mabaya ya baraza yangu. Hii baraza sikutengeneza kwa ajili ya kufanya vikao, na kwenye mkataba wangu nimezungumza sipendi vikao.
Unajua wewe nikwambie.
Ina maana mtu anapokosea anapaswa kuambiwa pale pale, bwana umekosea 1 2 3. Ila nyinyi kwa sababu mmeamua kuchukua sheria mkononi, mmekiuka taratibu zangu.
Sasa kwanza alafu kitu kingine umesikia?
Sasa ndio tumekuambia hivi.
Wewe sio rafiki yetu. Kwa hiyo kitendo cha sisi kukuita tu haraka haraka haiwezekani.
Mimi ninachoamua kukifanya,
Kabisa.
kwa ustaarabu. Sawa? Kwa ustaarabu.
Uache sasa hayo mambo.
Kwa ustaarabu tu. Sawa. Wewe mwezi mmoja, si ndio? Wewe mwezi mmoja, mwezi wako ukiisha, acha chumba changu kwa ustaarabu. Wewe miezi miwili, muda wako ukiisha, acha chumba changu kwa ustaarabu. Wewe mwenye miezi minne kukuvumilia ngumu, sawa sawa, nakupa mwezi mmoja na kurudishia kodi yako ya miezi minne, uniachie chumba changu, sawa sawa.
Sasa mzee,
Wewe usinipangie chochote, usinipangie chochote, kwa sababu mlivyokuwa mnaongea mimi nilikuwa nawasikiliza. Wewe wakati unaongea si nimekusikiliza.
sasa
Wewe wakati unaongea nimekusikiliza, unatakiwa na mimi unisikilize vizuri. Unadai kodi ya miezi minne, nimekuelewa. Nitakuachia mwezi mmoja kwa ajili ya kutafuta chumba sehemu nyingine, nitakulipa kodi yako ya miezi minne. Sitaki kuona mtu. Sawa sawa. Nimekaa na nyinyi muda mrefu, inatosha.
sisi jamani, kwani lengo nini? Sisi tuame au lengo turekebishe?
Hakuna lengo, hakuna lengo. Una uwezo kunirekebisha wewe, mrekebishe baba yako ajenge mjini hapa.
Sema sasa faza umesikia?
Huna cha kunisikilizisha chochote. Musa, uliongea nimekusikiliza.
Mimi hawa nimewakuta, hao ndo nimewakuta, hawa nimewakuta wameniita.
Wewe umeongea nimekusikiliza.
Hao mimi ndo wameniita.
Wewe ndio mwenyekiti.
Hamna, hao ndo wameniita.
Wewe ndio umefungua mjadala.
Wewe hapo acha unafiki. Wewe ndio umetuita tuweke
Hao ndo wameniita.
Wewe ndio
kikao.
Wallahi hakuna mtu.
umefungua mjadala.
Wewe nani katuita?
Hakuna mtu.
Huyu hapo.
Huyu hapo kwa mnafiki.
Hakuna mtu. Hao ndo wameniita.
Huyu mzee ndo katuita sisi hapa tuweke kikao.
Tulikubaliana na kikao chenu kinazungumza kwamba hamhitaji kelele. Hizi kelele zinatoka wapi sasa?
Hao wameniita.
Mnavunja sheria. Sasa kama mnavunja sheria, naandika noti, mnahama leo leo wote.
Alafu bwana huyu hapo naye.
Sasa si mnavunja sheria?
Faza, hao mimi wameniita.
Wewe uyapie usiapie, hichi kikao chenu nyinyi ndio mlikaa mnazungumza.
Wewe Kidali, wewe ndo umesababisha mambo. Mimi acha niende ndani sasa.
Unataka mwende kwetu tulia.
Naomba niende ndani.
Kaa.
Mimi nataka niende ndani nikatulie.
Kaa hapo chini. Sawa. Wewe ukimaliza mwezi wako unatakiwa uniachie chumba changu.
Huyu kidali huyu ovyo kweli huyu rafiki yako.
Wewe ukimaliza miezi miwili yako unatakiwa uniachie chumba changu. Yule nitamlipa miezi minne na huo mwezi mmoja uliobaki. Ila hapa nataka nijue kabla sijawalipa.
Lakini mzee
Umesikia?
Kabla sijawalipa, aliyewapa ruhusa ya nyinyi kukaa barazani na kufanya kikao ni nani?
huyu hapa.
No, faza.
Huyu madevu.
Ina maana kwenye mwezi wako mmoja napunguza, kwa sababu mimi sijapangisha mtu baraza hapa.
Huyu madevu. Huyu. Huyu. Huyu ni Israeli.
Na hiyo sio haiendi kwa huyu, inaenda kwa kila mmoja.
Eh?
Inaenda kwa kila mmoja na kata mwezi mwezi.
Kwanza mimi nimekaa muda gani?
Sijaruhusu mtu kupiga stori barazani kwangu.
Ndio maana
Nakata mwezi mmoja kwako, nakata mwezi mmoja kwako, nakata mwezi mmoja kwako. Mimi na wewe hatudaiani Wewe unanidai mwezi mmoja, wewe unanidai miezi mitatu.
Mimi?
Tumeelewana? Tumeelewana? Haya, hilo ni kosa la kukaa barazani na kunizungumzia vibaya.
Lakini mzee ufanye fair.
Tunakuja kosa la pili. Kwa nini mnanijadili kwamba mimi nakoroma? Mnakiuka upingaji wa Mungu, kwamba Mungu amekosea mimi kuniumba hivi?
Huyo hapa, huyo ndo kashipalia sana swala la kukoroma kama naniliu mbuga
Huyu ndo alisema swala la kukoroma. Huyu hapa ndo kasema. Yaani huyu ndo
Na kama mimi nasemwa nakoroma na nyinyi mnachangia, ina maana mlitakiwa mumkataze. Nakata mwezi mmoja mmoja kwenye swala la kukoroma, nakata mwezi
Sasa mzee
mimi nilikuwa nataka nije kukwambia.
mmoja wewe, nakata mwezi mmoja wewe,
Mimi si
mimi jamani mzee, mimi sijasema bwana mzee.
nakata mwezi mmoja wewe. Wewe nitakudai kodi ya mwezi mmoja, mimi na wewe hatudaiani. Wewe unadai miezi hii, wewe unadai miezi hii.
Mimi sijasema mzee, huyu ndo
Ngoja nikwambie kitu. Huyu ndo kasema swala la kukoroma. Mimi hapa nilikaa zangu kule nimetulia.
Wewe ulisema huyu hapa, huyu ndo
Mimi si nimekuja
mimi nimesema mimi Muislamu, afu
kashipalia.
Hapana, tunakuja
sauti ninazozisikia inakuwa kama
Mimi na miezi miwili sasa hivi.
upande mwingine. Ina maana humu ndani tutakiwa tuishi kwa umoja, amani na upendo na mshikamano.
Minne imebaki miwili.
Inafikia stage kweli mimi nafananishwa na kitimoto mimi,
Huyu hapa huyu
na wote
sasa hivi.
mzee wangu.
mnashangilia mimi kufananishwa na kitimoto.
No, hii hapa
Nakata mwezi mmoja kwako, nakata mwezi mmoja kwako, nakata mwezi mmoja kwako, na kudai kodi ya mwezi mmoja, na kudai kodi ya miezi miwili. Wewe unadai mwezi huu,
Yaani mzee kutoka minne mimi vyote mmoja.
unadai mwezi huu. Hilo alipingiki. Sawa sawa. Leo ndo nimepata kustaajabika.
Mzee hamna bwana, mzee anatuonea sana bwana.
Leo nimepata kuona kitu cha fedhea. Wapangaji wangu wanakaa wananijadili mimi kwamba nikapige deki. Kweli kabisa, mnakaa chini watoto wa kiume mnanijadili mimi nikapige deki, akati mnajua kabisa hapana.
ni sio upige deki.
Wote nyinyi mmekaa hapa mmeniambia natupa mifuko, natupa vichupa vya eneji, mmeshindwa kujali umri, mmeshindwa kujali nafasi yangu.
Huyu hapa jamani mzee. Huyu
Nakata kodi ya mwezi mmoja mmoja, nadai miezi mitatu, nadai miezi miwili, mimi na wewe hatudaiani.
anko kuhusu mzee. Si huyu hapa.
Sasa kwa sababu wote hatudaiani, wote mnahama leo.
Mzee bwana hamna bwana.
Wewe tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo.
Mimi hasa
Wote mnahama leo, na sio mnahama hivi hivi, sio mnahama hivi hivi. Naenda kwa mtendaji, nachukua barua. We baba unavuta bange. Sijawahi kusema kokote.
mimi
Sijawahi kusema kokote. Kama wewe unavuta bange, huyu atakuwa anajua shamba liko wapi, huyu atakuwa anajua soko liko wapi.
lakini mzee, hili swala ni la kukaa na kuongea. Mimi nakudai miezi minne sasa hivi tena unaniambia mimi nauza bangi.
Tuongee nani? Hatudaiani, hatudaiani.
Mimi nauza bangi wapi mzee wangu?
Hatudaiani chochote, chochote hatudaiani. Mimi nimependa kitu kimoja. Sawa? Mimi nimependa kikao chenu mlichokaa kizuri. Sawa sawa? Kikao kizuri.
Ndio maana nasemaje?
Ila mlichokosea nyinyi, mmekaa barazani, mmekiuka taratibu.
Sasa mwezi mmoja naenda wapi mimi?
Hichi kikao kingefanyika chumbani kwako, chumbani kwa huyu, chumbani kwa huyu, kilikuwa sawa.
Hamna bwana mzee.
Hapa hamuhusiki.
Sikia. Ara umesikia mzee?
Hii baraza inatumika kivingine.
Mimi labda naomba tu ni
Nitakuwesha kofi. Nitakuwesha kofi nakwambia.
nimeacha nani?
Nitakuwesha kofi nakwambia.
Haya.
Mimi nikiwa naongea serious, nyinyi wakati mnaongea upuuzi wenu nilikuwa nawasikiliza.
Ndio maana nakwambiaje mzee wangu?
Wakati mnaongea ujinga wenu nilikuwa nitakuweka kweli. Hata mambo ya kipumbavu hapa. Wewe ndio umeniambia mimi na koroma kama kitimoto. Mimi na koroma kama kitimoto mimi. Alafu nyinyi wote mnachangia mada. Na ingekuwa mtu mwingine ningeenda kuwashtaki kesi ya udhalilishaji. Wote nyinyi hapa kesi ya udhalilishaji.
hao ndo wameniponza.
Uwezo ukaniambia mimi nakoroma kama kitimoto, mimi sijui natupa machupa, sijui nafanyaje.
Kwanza hao wameniponza.
Wewe unajua soko la bange, wewe unajua bange inakolimwa,
Wameniponza.
Mimi
wewe unavuta bange. Kwa hiyo nyinyi kesi yenu wote ni ya bange.
Mimi sivuti mzee.
sasa umeona haya madukuduku.
Cha msingi mtakachotakiwa kukifanya nyinyi, mtakachotakiwa kukifanya ni utaratibu, mtafute sehemu ambayo mnaweza mkapata vyumba wote, kwa sababu mimi siwataki kwangu. Huwezi kudai, huwezi kudai, wewe nimekusamehe.
Minne mzee.
Umesikia? Mimi hapa nilikuwa nimekaa.
Wewe ndio umesababisha anko, umesikia nini bwana?
Sasa mbona unafunga faza au mlango?
Huyu ndio kasababisha huyu. Huyu kasababisha, wewe wa pili. Haya, mimi nadai kodi ya miezi minne naidai. Nataka kodi yangu. Oh, avidali wote na wapiga sasa hivi. Nataka kodi yangu. Nini?
Motherfucker.
Nyinyi ndio mmesababisha?
Sasa na mimi naidaiwa.
Unakosea.